Katika kijiji cha Jojo, kata ya Santilya, jimbo la Mbeya Vijijini, ambapo tulipata taarifa kwamba mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameshtakiwa kwa makosa yanayosemekana aliharibu vyanzo vya maji. Takumbukwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kilichotokea Jojo ni kwamba inasemekana mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anashtakiwa kwenye baraza la kata kwamba ameharibu vyanzo vya maji, na sisi tumefika hapa ili tuweze kujua ni kipi ambacho kitaamuliwa na baraza la kata. Sasa kwa hatua ya sasa ambayo tumefikia hapa, tunaendelea kusubiria ili tujue ni kipi ambacho kitatokea baada ya hapa. Kwa hiyo nikusihi uendelee kuwa nasi, uendelee kututazama ili tupate kujua ni hatua zipi ambazo baraza la kata litaamua, na lazima tujue kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo kesho ni uteuzi unafanyika kwa wagombea wa vyama mbalimbali ambao wamegombea.
Kwa majina naitwa Wasiwasi Jamson Mwandere kutoka kijiji cha Jojo, kitongoji cha Mwanjerwa, kata ya Santilya. Ni kwamba mimi baada ya kusikia jina langu kwamba limepitishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wenzetu wa CCM walikuja kuniambia, hasa katibu mwenezi wa tawi la Jojo anaitwa Robert. Huyo alikuja kuniambia kwamba baada ya jina lako kupita tunaanza na wewe, iwe mfano kwa wenyeviti wako wa vitongoji waliogombea. Nikasema kwa kosa lipi? Akasema wewe huwezi ukakosa, wewe hatuwezi tukashindwa kukupata na kosa lolote hata la kusingiziwa. Na kweli baada ya hapo wakakaa kikao chao wanakokijua wao, wakaja mwenyekiti akaja, mgombea wa CCM akaja akasema, bwana, ukitaka kuishi salama ni bora uniachie, usiponiachia, anaitwa Masumbuko Mohamed, akasema usiponiachia utazua mengine ambayo yatakuletea matatizo sana. Nikasema hiyo hainipi shida. Nikamwambia viongozi wangu wa chama akiwemo mwenyekiti Jackson Nyapini, nikamweleza hali halisi ilivyo. Mwenyekiti akasema hili nalishughulikia, wala usiwe na hofu, chama kiko makini, ukisingiziwa kesi chama hakitakuacha, tutakuwa na wewe moja kwa moja, bega kwa bega, usihofu wala usikimbie, na chama hiki hakiwezi kukuachia kesi ambayo ni ya kusingiziwa, labda wewe umetenda kweli. Baada ya hapo, baada ya siku chache nikapata summons. Summons inaniita kwamba nifike kwenye baraza la kata, eti nimeharibu mazingira. Nikamhoji katibu wangu kwamba nimeitwa na nani? Akasema baraza ndio linakuita. Kosa ni nini? Kosa ni mazingira. Nikamtaarifu tena kiongozi wangu ambaye ni Jackson Nyapini kwamba bwana, kinachoendelea hapa, ile kesi walionipangia kwamba watanitafuta kesi ya kunisingizia tayari imeshakamilika. Eti nimeitwa kwenye baraza la kata kwamba nimeharibu mazingira mwaka 2016, na leo baada ya kusikia kwamba nimegombea ndio kesi wanataka kunibambikizia. Ila hiyo mwaka 2016 sikufanya hicho kitendo, ni mambo tu ya kunibambikizia, na hata sikumbuki kwamba eti kulikuwa na msitu kwenye maeneo hayo, na maeneo yenyewe siyajui ni maeneo yapi. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa, tunataka tusikilize hii kesi, ni nini kinaendelea kwenye baraza lao, baadaye tutakijua. Ni Masumbuko Mohamed ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi, alisema usiponiachia ni lazima utakachokipata utakiona. Na kweli baada ya hapo tu pale siku mbili tatu nikaletewa summons. Mpaka leo hawajasema ni nani aliyenishitaki. Waliotamka, waliowahi mapema kutamka ni mwenyekiti, ni huyo mgombea wa CCM Masumbuko Mohamed na katibu wa tawi Robert.
Huyo ndio aliyekuja kabisa, katibu mwenezi aliyekuja kabisa kwamba usipo huyo anaitwa Robert, usipo yani ukigombea tutaanza na wewe uwe mfano kwa wenye viti wa vitongoji. Kwa cha msingi wao wenyewe wanadai kwamba eti ningechukua ile fomu namba 4 niseme nimejiuzuru na mwachia Masumbuko Mohamed wa Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Jackson Nyapini Mwasile. Mimi ni mwenyekiti baraza la wazee jimbo la Mbeya Vijijini na pia ni mwenyekiti wa kata hii ya Sandilia kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nilipokuwa kwenye mchakato ya kutafuta wagombea katika kata hii, nikiwa katika kijiji cha Jojo, baada ya kufanya mchakato nimepata wagombea. Walitokea watu wengi wa CCM wakisema mgombea wako ambaye amepitishwa kwenye chama chako cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tutamtafutia firigisi za kila aina kuhakikisha paka ameondolewa kwenye ugombea. Baada ya muda kidogo tu nikashangaa napigiwa simu na mwenyekiti wangu ambaye ndio tumempitisha katika chama kugombea kijiji cha Jojo kama mwenyekiti wa kijiji. Ananipigia simu kwamba nimeletewa summons ya baraza la kata kwamba ati nimeharibu mazingira, eti nimelima kwenye eneo la vyanzo, kwenye eneo pembeni mwa maji toka mwaka 2016. Leo hii ndio wameniletea summons. Hivyo kulingana na yale maneno ambayo yalikuwa yanaongelewa huko nyuma na wenzetu wa upande wa pili CCM, nikagundua kwamba hizi ni njama ambazo wamezianzisha. Na baada ya hapo alipopelekewa ile summons na kutaja ile tarehe ambayo ni tarehe ya leo, ambayo ni tarehe 7, ndio nimeamua kufika hapa kwenye baraza la kata kusikiliza ni kitu gani ambacho mwenyekiti wangu wa kijiji ambaye anaenda kupeperusha bendera ya Chadema anakosa gani na ni nini ambacho anamhitaji mahali hapa. Kwa hiyo nimefika hapa kusikiliza shauri lake kwamba linaendaje. Mpaka muda huu niko mahali hapa bado hajaitwa, tunasubiria aitwe tusikilize ni kitu gani kinachoendelea na ni kitu gani ambacho wamemuitia na ni kosa gani. Hivyo basi napenda kutoa wito juu ya kata hii ya kwamba hawa wenzetu upande wa pili wanapenda sana kutishia wagombea wangu waliogombea wenyekiti wa vitongoji kwenye ujumbe, na wanatoa vitisho aina mbalimbali, na wakati huo huku wanajitapa kwamba wote hao watainguliwa, sisi ndio wa chama tawala, hao wote wa Chadema watainguliwa. Ninapenda kutoa hili tamko kwamba katika kata hii ni kwamba mimi kama mwenyekiti wa kata na pia nikiwa mwenyekiti wa baraza la wazee jimbo la Mbeya Vijijini, ningependa uchaguzi wa mwaka huu uwe ni uchaguzi wa amani, uwe ni uchaguzi wa utulivu, wala kutotokea vurugu za aina yoyote. Kama hao wenzetu wao wamezoea kwamba wanapita bila kupingwa, kwa mwaka huu hiyo naipinga kabisa, na sitakubaliana wagombea wangu kukatwa kwamba waondolewe kwenye nani bila sababu ambazo sio za msingi. Naomba chonde chonde wote watendaji wa kata na watendaji wa vijiji na wale wote waliosimamia wasije wakasubutu kuondoa watu wangu kwa sababu tayari walishaanza kujitapa mapema huko na kwamba tutawaondoa. Na dalili ni kwamba wao hata wale wagombea kupitia upande wa pili wameshaanza kujitapa kwamba sisi tumepita, sisi tumepita, hao wataunguliwa. Ijapokuwa hiyo siku ya tarehe 8 ya kubandika bado haijafika. Hivyo sasa na mimi natoa ili tamko kwamba sitakubaliana katika kata hii ya Sandili kijiji chochote kile ambacho wagombea wangu wamesimama waondolewe, sitakubaliana. Ningependa tu wote tuende tufike kwenye kura za wananchi, wananchi ndio wakaamue kumchagua kiongozi ambaye ni kiongozi bora. Hivyo vitisho hivyo ambavyo wanavitoa sivihitaji na sitakubaliana navyo, nami nitajipanga kwa ajili ya kutetea maendeleo ndani ya kata hii. Sitakubaliana kwamba eti itokee nimeweka wagombea, wanawatoa wagombea wangu wanasema wanapita bila kupingwa. Wananchi wakaamue wenyewe kupiga kura za uhalali, wakamchagua kiongozi ambaye ni kiongozi bora. Kwa hivyo ndio maana leo hii tumehudhuria mahali hapa kuja kusikiliza shauri la mgombea ambaye huyu mgombea wangu anatokea kijiji cha Jojo, ameitwa hapa kwenye baraza la kata nikiwa na wajumbe mbalimbali ambao tumekuja kusikiliza hili shauri. Katika haya ambayo nimeweza kuongea, naomba nifike mahali hapa, anayenisikiliza aweze kuyazingatia haya ambayo nimeyaongea na kuyasema mahali hapa.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mwile Shiwa Mwangwale. Tumefika hapa Jojo. Mimi ni katibu wa baraza la wazee kata ya Santilya kupitia Chadema. Lakini sasa tumekuja hapa kuangalia tatizo la mwenzetu mgombea kuwa mwenyekiti wa kijiji Jojo toka mwaka 2016 mpaka sasa kesi imekuja kutokea baada ya kuwa tayari inaonekana tayari kwake ngazi inakuwepo ya uongozi wa kijiji, watu wameshamkubali. Kwa hiyo sisi kama wazee tunalani kabisa kabisa hiki kitendo kupitia chama tawala kwamba tuwe tunawabambikiza wale wagombea wa kutoka Chadema kwamba wamefyeka misitu. Hii ni miaka mitatu mpaka sasa, ni miaka mitatu toka 2016 mpaka 2024. Ni kwa nini walikuwa wapi? Na hatujui ni nani aliyemleta huyu Wasiwasi Johnson, kulingana na kwamba tayari wenye viti wa vitongoji walishainguliwa. Aliyemshika kumleta huko au aliyemfuata hadi kwenye kitongoji chake au kijiji chake ni nani? Amepitia wapi? Serikali ilishavunja tayari ngazi za wenyekiti wa vitongoji. Tunalani kabisa hili jambo hili.
Ndio. Mimi kwa jina naitwa Jackson Mpamba Mwapepo, ni mwenyekiti wa baraza la wazee kata ya Santilya. Sasa niliposikia kuwa mgombea wa chama Chadema amepewa hati ya kushikwa kupelekwa kwenye baraza la kata Santilya, nimesikitika sana. Mpaka sasa hivi niko pale pale penye baraza, nataka nisikilize kesi yenyewe waliombambikiza ni kesi gani na ya aina gani na amefanya nini na walikuwa wapi siku zote mpaka leo hii tulipomuweka kwenye kiti cha ugombea ndio aanze kutafutwa na kesi kama hizo. Kwa kweli tumesikitika sana wenzetu kubambikizwa kesi kama hizi, ikiwa kama ndio sera ya Chama cha Mapinduzi basi tuipunguze jamani. Hiyo sera imekuwa sio nzuri ya kubambikizana kesi, ila tupambane kwa kushinda, sio kubambikizana kesi. Kubambikizana kesi sio ushindi.
Jina langu naitwa Jeremia Lazaro, ni mwenyekiti wa baraza la vijana jimbo la Mbeya Vijijini. Leo nipo kata ya Santilya. Tumekuja kwenye baraza la kata kusikiliza wito alioitiwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini mgombea wa kijiji cha Jojo. Amepewa summons ya wito kuja kwenye hizi ofisi za kata. Hiyo summons ikiwa inamuelekeza kwamba 2016 alifanya kosa la kufanya uharibifu wa mazingira. Sasa sisi kama viongozi wa wilaya tulipopata taarifa za kwamba hilo swala linahusu 2016, tulianza kufikiri kwa kina kwamba toka 2016 mpaka leo hii tunazungumza ni 2024. Hawa watu walikuwa wapi kana kwamba ni kweli huyu mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kijiji cha Jojo kama kweli alifanya hayo wanayoyazungumza. Sasa sisi kama viongozi wa jimbo tupo eneo hili Lakini nitumie nafasi hii kwenu waandishi wa habari, jimbo la Mbeya Vijijini limekuwa lina sarakasi nyingi sana kupitia kwa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. Wamekuwa wakishinikiza mambo mengi sana kuelekea kwa wagombea wetu. Sasa hii tarafa ya Santilia leo tunakuja ni mara ya pili kukutana na changamoto nyingine, tunaweza tukasema ni changamoto za kupika, za kutufanya kutukatisha tamaa, lakini kuwatisha wagombea wetu. Iyunga Mapinduzi, nadhani mliona kilichotokea. Leo tupo Jojo, kiongozi wetu anaitwa kwenye baraza la kata kuzungumzia swala lililotokea 2016. Sasa mimi nitoe mwito kwamba watu mnaokuwa mmepewa dhamana, hebu fanyeni yale yaliyo mema. Fanyeni yaliyo mema, kwa sababu 2016 tunazungumza 2024 ambapo huyu mtu mnayemtuhumu leo hii amekuwa ni mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupitia kijiji cha Jojo. Lakini mbali na hayo, kuna vitisho vingi ambavyo anakutana navyo, ikiwepo kuendelea kulazimishwa kwamba kama hatojiondoa kwenye huu mchakato wa kuwa mgombea wa kijiji cha Jojo, basi anaweza yakamkuta makubwa mengi. Sasa sisi kama viongozi wa jimbo tunasema tuko eneo hili, tunataka tusikilize, tuone, lakini pia tutashauri nini kifanyike, kwa sababu hawa wenzetu Chama cha Mapinduzi wameshaishiwa pumzi, kwa sababu miaka mitano walipita bila kupingwa, na sasa wanaanza kutafutiza ya kutafutiza ili wapite bila kupingwa. Sasa mimi kama kiongozi wa vijana tulishakuwa na kauli mbiu yetu kwamba hatutokubali mtu yeyote apate cheo kupitia chama cha Chadema. Yaani kuna watu wanaamini wakifanya jambo litakalopelekea kiongozi wa Chadema akaenguliwa, yeye atapata cheo. Sisi tutoe wito, hatupo tayari, tutapambana kwa gharama yoyote, na kama tulivyoanza tunaendelea kuwasisitiza kwamba kama mnafikiri Chadema ni sehemu ya kupatia vyeo, imekula kwenu. Hii sio 2019, hii ni 2024. Watu wengi walikuwa wanatuuliza, Chadema mnaingia kwenye uchaguzi mmejipanga? Tuliwaambia tumejipanga. Sasa kile tulichokuwa tunawaambia kwamba tutawaambia kadri tutakavyokuwa tumeufikia huo mto, tunavukaje huo mto, ndo wakati huu. Na kesho ni siku ya kubandika fomu za wagombea walioteuliwa. Sasa sisi tunachotaka kuwaambia nyinyi wasimamizi wadogo wa uchaguzi ni kwamba wagombea wetu walijaza fomu na hatufikiri wala hatuoni kama kuna mgombea wa Chadema yoyote jimbo la Mbeya Vijijini atakayeenguliwa kwa sababu ya kusema eti hakujaza fomu vizuri. Kwa sisi tunachokisema tiripu hii, kiongozi yoyote ambaye utafanya jambo lolote, msimamizi mdogo wa uchaguzi, basi mimi nasema kwamba hii michezo ilikuwa ya kipindi hiyo, sio sasa. Sisi tumejipanga, na nitoe wito kwa viongozi wa matawi, viongozi wa kata kuendelea na ule ule mpango wetu tuliokubaliana. Hiyo kesho kila mmoja atapambana kulingana na atakachokifanya. Watendaji, wasimamizi wa uchaguzi, tunawaomba kesho wagombea wetu wote wateuliwe. Chama cha Mapinduzi walishazoea vya kunyonga, vya kuchinja hawaviwezi. Tunawataka muingie kwenye ulingo, wananchi ndio waamue, wawape hizo nafasi, wawapigie kura. Sisi kama Chadema tuna msemo, tunasema kiongozi atakayepitishwa na kura za wananchi sisi tutamuunga mkono. Lakini hizi janja janja za kwanza kubambikizia bambikizia kesi wagombea wetu ili sasa mpate nafasi ya kumpitisha huyo mwenyekiti wa kijiji cha Jojo apite bila kupingwa. Hakuna cha kupita bila kupingwa. Sisi tumejipanga, viongozi wa jimbo tupo hapa, tutasikiliza na mwisho wa siku tutashauri cha kushauri nini kifanyike juu ya hawa watu ambao wanatumia sheria vibaya, wanatumia mamlaka yao vibaya. Watu wamewaamini kuwa sehemu ya maamuzi. Hebu simamieni haki jinsi zilivyo. Kwa hiyo nisiwe na mengi ya kuzungumza kwa sababu kiongozi wetu bado hajaitwa, hatujajua sasa nini kinaenda kuzungumzwa. Lakini baada ya hili shauri kusikilizwa na tukajiridhisha pasina shaka, tutashauri chama hatua zingine zichukuliwe. Lakini nikupe onyo wewe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wapo Jojo, acha mara moja kumtisha kiongozi wangu na kuonya, iwe mwanzo na mwisho kumpigia simu kumwambia mambo yako ya kipuuzi Kwamba akachukue fomu namba 4 ili ajiondoe.
Ninaitwa Agustino Nyimbwi. Tumekuja hapa kata ya Santilya baada ya mimi kupewa taarifa usiku wa leo mida ya saa 9 kwamba mgombea wa kijiji cha Jojo kupitia Chadema ametoa summons inayoonyesha kwamba alifanya uharibifu wa misitu mwaka 2016. Nimekuja hapa na jopo zima viongozi wa wilaya kutoka na wengine kutoka kanda ili tuone shauri la ndani hao wenzetu wamuita mgombea wetu kwa sababu zipi. Lakini baada ya kusikiliza walichomuitia kwa sama sio letwa, tutatoa majibu baadaye na kupeleka swala hili ngazi za juu za chama, hata zile haki za binadamu zikaona namna gani linafaa. Ninaamini jambo hili baada ya kutoka hapa, hata Mchengerwa waziri anayehusika na jambo hili atalipata kuona namna gani Chama cha Mapinduzi kinavyotoa vitisho hasa vya mauaji kwa ajili ya mgombea wetu kwamba ili ajiondoe wapite bila kupingwa. Haitawezekana. Tutafanya hayo kwa udi na uvumba kuhakikisha tunafanya hivi ili wananchi ndio wafanye maamuzi nani wanamtaka kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Kwa jina langu naitwa Bahati Dickson Swalo. Mimi ni kiongozi wa chama kata ya Utengule Usongwe pale Mbalizi na ni katibu mwenezi kata ya Utengule Usongwe. Tumefika kata ya Santilya ili kuweza kujua kile ambacho kinaendelea juu ya mgombea wetu wa kijiji cha Jojo na samasi ambayo amepewa. Lakini tupende kusema tu kwamba yamezungumzwa mengi na viongozi wenzangu, lakini mimi nipende kusema kwamba tumekuwa tukiangalia kwenye vyombo vya habari maeneo mengi, wanasheria wengi wakijaribu kuzungumza mambo mengi kuhusu uchaguzi huu na wakitoa angalizo la haya ambayo yanatokea. Mengi kwa wagombea wetu yamekuwa yakitokea maeneo mengi sana, kama hivi kubambikiziwa kesi, wengine kutishiwa, kufanyiwa nini, mambo mengi tu. Lakini mimi niseme tu kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mbeya Vijijini tumejipanga vizuri, na ndio maana unakuta maeneo mengi tumesimamisha wagombea tofauti na Chama cha Mapinduzi kilivyotegemea. Chama cha Mapinduzi kilitegemea kwamba Chadema kwa kukatishwa tamaa kwa miaka ya mwenda zake basi kitakosa wagombea, lakini huwezi kuamini, mwandishi wa habari, huwezi kuamini kwamba leo tumesimamisha wagombea maeneo mengi sana ndani ya Mbeya Vijijini. Hivyo tutaingia ndani ya baraza la kata, tutasikiliza, tutaona nini cha kufanya. Lakini kwa nini tufike sehemu tufikie hatua ya kutishiana? Kwa nini tufikie hatua kila Mtanzania asijione kwamba na haki ya kugombea, ya kushinda, ya kuchaguliwa ndani ya kijiji chake, ndani ya kitongoji chake, ili mradi tu unatishwa na Chama cha Mapinduzi? Chama cha Mapinduzi, kama mmeshindwa na mmejipima mmeshindwa, nyamazeni kimya. Wagombea wenu wabovu mliowaandaa wapelekeni hivyo hivyo, tukashindane jukwani, kila mtu anadi sera zake, aweze kujitetea kwa wananchi, aweze kuzungumza, wananchi wataamua ni nani awe kiongozi wao kwa kipindi hiki cha mwaka 2024. Uchaguzi huu tunasema liwake jua inyeshe mvua. Hatuwezi kukubaliana na ujinga huu wanaofanya. Hatuwezi. Na ninasema viongozi wangu wa kata ya Santilya mlioko hapa na wana maeneo mengine, hakikisheni mnapambana na hawa watu kwa namna iwayo yoyote ile. Lakini tuseme hivi, Chadema tulishaapa, hatutakuwa wa kwanza kuvuruga amani ya nchi hii ndani ya uchaguzi. Hatutakuwa wa kwanza. Hatutakuwa wa kwanza kuvuruga amani ndani ya nchi hii kupitia uchaguzi huu na chaguzi zingine zijazo. Ila tuwaombe kama Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa alivyosema kwamba uchaguzi huu kila mtu akajitetee kwa kadri alivyowafanyia wananchi, na watendaji wote waache, kila mtu akajitetee namna alivyofanya kazi kwa wananchi wake. Mimi niseme tu kwamba niishie hapa. Tumejipanga vizuri na tuko hapa, tutasikiliza, tutaona nini cha kufanya, hatua gani tuchukue.
Baada ya baraza la kata kukaa kupitia shauri lililokuwa linamkabili mgombea wetu kupitia kijiji cha Jojo, maamuzi ya baraza ni kama ifuatavyo, na hii ndiyo hati ya maamuzi ya baraza la kata. Sasa barua yao inasema: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Kata Santilia tarehe 7 mwezi wa 11 yahusu ndugu Wasiwasi Jackson Mwandele. Mtajwa hapo juu aliletwa hapa Baraza la Kata Santilia kwa tuhuma ya uharibifu wa mazingira katika kijiji cha Jojo leo tarehe 7 mwezi wa 11 2024 baada ya kukaa baraza limeona hili shauri kwa kuzingatia madai ya huyo mleta hayo madai hayupo na hatambuliki ni nani, lakini pia kwenye hilo shauri lao hawajaelekeza ni wapi eneo kwenye hicho kijiji huyu mshtakiwa alihusishwa kufanya huo uharibifu, hivyo imetupilia mbali hilo shauri. Kwa hiyo kwa maana hiyo, hiki ndicho ambacho tulikuwa tunazungumza kwamba mtendaji wa kata alitengeneza kesi kwa ajili ya mgombea wetu, lakini baraza la kata limeona pasina shaka kwamba hii ni kesi ya kisiasa, lengo ni kumharibia sifa mgombea wetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa Chadema tunasema tunawapongeza baraza la kata kwa kuona haki, watende haki na wametenda haki. Hivyo sisi tutaendelea na maandalizi kwa ajili ya michakato inayoendelea, lakini mtendaji wa kata tunaendelea kukuonya usijihusishe kwenye mambo ya siasa. Wewe umekuja hapa, wewe ni kiongozi wa wote. Sasa kama unataka na wewe bora ujaze fomu ugombee kwenye hichi kijiji uwe mgombea, kuliko unaanza kulazimisha wananchi, unaanza kuwatengenezea kesi za mchongo wagombea wetu ili kumbeba huyo kiongozi wako wa mchongo. Sasa tunachokwambia, kama unafikiri kupitia Jojo utapata cheo, hicho cheo upati, na ukikipata hicho cheo huenda hata familia yako kisiwasaidie. Kwa hiyo hii sinema yote iliyokuwa inafanyika kwa mgombea wetu wa kitongoji cha Jojo, anayeiongoza ni mwenyekiti, mtendaji wa kata. Baada ya mwenyekiti kupewa hoja za kwamba tunataka tumjue shtaki, akasema yeye aliletewa ili lalamiko na mtendaji wa kata. Sasa viongozi wa mtendaji wa kata ndiye aliyepeleka lalamiko hili kwa baraza la kata kwamba na yeye na kutoka kwa mtendaji wa kijiji. Sasa kinachosikitisha ni kwamba hapa saa hizi tupo kwenye chaguzi, lakini haya mabaraza yote sijui wenye viti wa vijiji wa vitongoji muda wao ulishaisha. Kamati ya mazingira anasema yeye mtendaji wa kata kwamba ndo walioshtaki kupitia kijiji cha Jojo, lakini tunamwambia sasa hao walioshtaki ni wakina nani au wananchi? Anasema oh, wakitaka ushahidi nitawaletea. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuzungumza kwamba baraza la kata mwenyekiti wake ni baba yake mdogo wa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Pasina shaka amezungumza wazi kwamba hiki kinachoendelea kwa mgombea wa chama cha Chadema ni mambo ya kisiasa, na wao kwenye baraza lao hawako tayari kuonekana wanatumika kukandamiza wagombea wa vyama vingine. Hivyo amefutilia mbali ili shauri na amewataka hao waleta malalamiko, moja, waeleze ni eneo gani ambalo huyo mgombea wa Chadema ameliharibu, lakini pili, hao walalamikaji wajiorozeshe pia kwa majina yao ili waweze kutambulika. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuzungumza ni kwamba mtendaji wa kata anataka kutuvurugia uchaguzi, na watendaji wengi wanaamini katika maeneo yao wakiwapitisha viongozi wenye viti wa Chama cha Mapinduzi bila kupingwa, basi watapata vyeo. Sasa mimi mtendaji wa kata ya Jojo nikupe tu salamu kwamba hutapata cheo kupitia Chadema. Kama unafikiri utawaingua wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ili wewe upate cheo, unaweza ukapata hicho cheo lakini kisinufaishe hata familia yako. Siasa ni maisha, siasa watu wanatumia muda, na tunachotaka kuzungumza ni kwamba mtendaji, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio waliokuwa madarakani, wamefanya mengi, wametekeleza mengi.
Wewe unahofia nini kuwaacha hawa watu wakanadi sera zao kwa wananchi ili wananchi wawape ridhaa? Kwa sisi kama Chadema tunakuambia kwa uwazi kabisa, mtendaji, acha kutumia mamlaka yako vibaya, na tunakuambia hatuko tayari, hatutokufumbia macho, na kesho zoezi la uteuzi linaanza. Nategemea wagombea wa Chadema kwenye kata hii wote watateuliwa. Nje na hapo, naamini ni sinema zako na vitimbitimbi vyako ulivyoanza kuvitengeneza, yawezekana umeshatengeneza na maeneo mengine. Kwa sisi tunakuambia acha kutumika, acha wanasiasa wajinadi, wananchi waamue ni kiongozi gani wanataka awaongoze. Na pia nimwambie mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye hichi kitongoji cha Jojo, asijione yeye ni Mungu mtu, asihisi kuwa Chama cha Mapinduzi basi ndo anayajua yote na amemaliza yote. Na kuambia acha kumtisha mgombea wetu. Umemtisha, umempigia pigia simu za kijingajinga na kipuuzi. Tunachotaka kukuambia, yote uliyokuwa unayazungumza tunayo, ushahidi tunao. Sasa usije ukatufanya tukaona ni njia gani za kushughulika na wewe kupitia mahakama. Huwezi ukaanza kumtisha mgombea wetu kwa kumpigia simu. Na tunachotaka kukuambia, tumekurekodi, rekodi zako tunazo, vikao vyako vya kijinga unavyokaa tunavyo. Sasa ole wako ni mkute lolote mgombea wetu wa kijiji hiki. Kama ambavyo wananchi tulikuwa tunawaambia Chadema tumejipanga kuelekea kwenye uchaguzi, tunawahakikishia tumejipanga, lakini tuliwaambia muda utakapofika tutawaambia huu mto tunavukaje. Kwa hiyo zile mbinu tulizozungumza kuelekea kwenye uteuzi kesho, viongozi wangu wa matawi, wa kata na jimbo kwa ujumla, tuko pamoja, tutahakikisha tunasimamia yale tuliyokubaliana ili kuweza kufanikisha malengo mapana ya chama chetu.
Kwa majina naitwa Wasiwasi Johnson Mwandere, ni mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nafasi ya wenyekiti wa kijiji Jojo. Leo niliitwa baraza la ardhi la kata ya Santilia, na hivyo tumeenda pale tumekuta kesi haina macho wala miguu, wa baraza wameamua kuifutilia mbali. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Kuanzia leo nategemea kuwa ni mgombea halali wa chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Naamini wana CCM ni waoga sana. Naamini tutapambana kwenye majukwaa. Atakayesimama kwenye majukwaa na kueleweka na wananchi ndio atakayekuwa mshindi. Naamini nitaeleweka na wananchi. Nimejisikia vizuri sana. Tena endelea kujipanga kwa ajili ya uchaguzi.
Nini neno lako kwa wananchi?
Naomba tu wananchi waondoe hofu, mimi ni mgombea halali kuanzia leo.
Nami pia nasikitika sana kwa kuona ndani ya kata hii ambayo ni kata yangu ya Sandilia, mimi kama mwenyekiti wa kata kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nasikitika sana wagombea wangu kuanza kutishiwa, kuzushiwa kesi ambazo hazina maana yoyote za uongo, ili waweze kupata sababu za kuwaondoa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea uwenyekiti wa kijiji. Nasikitika sana mtendaji kata kwa matamshi yake yeye kwa kusema mimi nina shahidi ambao waleta hii kesi kwamba huyu amefanya vitendo kama hivyo. Hebu walete hao mashahidi, ameshindwa kuwaleta. Hivi uchaguzi sio ni amani. Naomba mtendaji kata aangalie zoezi letu la uchaguzi linaenda wapi, wananchi wenyewe wakaamue kuchagua kiongozi aliye bora, wananchi wenyewe wakaamue kuchagua kiongozi wao wanaomtaka, sio kuanza firigisi firigisi za uongo na kutishia tishia wagombea wangu ndani ya kata hii. Imenisikitisha sana na nimeumia sana rohoni mwangu. Jamani, sisi sote tunahitaji maendeleo ndani ya kata hii. Hatuhitaji kwamba tuanze kufanyia mambo ya firigisi ya uongo uongo ili wagombea wangu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waogope. Naombeni sana ili mtendaji kata, wewe ni msimamizi wa watu wote katika kata hii. Naomba hili swala lisijirudie tena. Na kesho ni siku ya uteuzi. Endapo vijana wangu hawatateuliwa, nitajua ni wewe umefanya njama hizo, kwa sababu mmejidhihirisha na kuonekana mapema kabisa kabla siku ya uteuzi haijafika. Mbinu unazozitumia kuragaiраgai ili kuwapa kesi zisizo na maana wagombea wangu.
Nasikitika sana na yani nimekosa amani kabisa kwamba hivi, je, kesho siku ya uteuzi ukweli utafanyika? Maana hapa tayari mambo yameshaanza kujionyesha. Mungu asaidie na Mungu atusimamie. Ya kwangu ninayosema ni haya.
Mimi naitwa Wila Mpuwila Mwaweza. Lengo langu ni kwamba alichoongea huyo ni kweli. Viongozi ambao walikuwa kwenye wapinzani ambao hawakupingwa, zahanati tunasumbulika nayo sana pale,
Zahanati na muda gani?
ina miaka sijui 10 na hivi, yani hata mabati yameoza huko. Sasa mimi naomba kiongozi bora apatikane, kiongozi bora ambaye ni Chadema, na mimi Chadema patikane kiongozi bora wa Chadema amaliza mambo hapo.
Unataka kuniambia tatizo ni viongozi waliokuwepo au tatizo ni nini
Viongozi waliokuwepo
ndio waliopelekea mpaka sasa waende?
mpaka zahanati zilizofika namna hiyo, wanawake zetu wanaenda Santiri wakati sisi tuna zahanati hapa.
Lakini viongozi, serikali ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa inaongoza kila eneo. Sasa ukisema ni nani aliyekuwa anasumbua sasa mpaka hivi vitu,
Unajua kitu kinapokuwa mkiwa na wake wawili, unaweza kujua kitu chakula gani unaweza kwa mwanamke gani. Sasa tunaona chakula huu kwa mwanamke huyu tuna njaa naye, ila tujaribu mwanamke mwingine ambaye anaweza kana kashiba kidogo. Ndio maana tunasema watu wameongoza miaka 10, zahanati imeferi huko, hatuna lolote hapa. Naomba mimi kama wabadili wengine,
ninyi wananchi mnaenda kutibia wapi kama zahanati haina chochote ambacho kinafanyika?
Santiri Irembo
Kwa kijiji kizima chote hiki hakina zahanati.
hakina zahanati wala nini, na viongozi ambao wa CCM ambao wako hapa hapa ama wako hapa kwenye serikali ile ndio wamegombea tena. Wamefanya nini sasa?
Nini unachowaambia wananchi wa kijiji cha Jojo?
Nawaambia wananchi tubadilike na sisi tuwe tubadilishe mawazo tena, tuangalie mguu mwingine sasa.
Pia Casten Mwapepo ni katibu wa Chadema mstaafu wa kata hii ya Santiri. Kwa kweli kama walivyoongea wenzangu waliotangulia, kijiji hiki kwa muda wa miaka 5 tulipata viongozi ambao wamefanya kazi ambayo haieleweki. Kwa mfano, kwa miaka 5 hii tuliwaachia zahanati watengeneze, tumechanga hela hatujui zimefanya nini, tumepiga bati zinaanguka kutu. Wanatuambia tunaleta eti mwenyekiti sijui wa CCM mkoa anasema naleta milioni 3 mwezi wa 9, na huu ni mwezi wa 11, hiyo hela haijaonekana mpaka sasa hivi. Sijui wanategea mpaka tufike kipindi cha kampeni ndio waje kuleta waseme sasa hivi tumeleta hizo hela. Kwa maana hiyo hakuna chochote walichokifanya zaidi ya kuchangisha hela za watu, na hizo hela sijui wamezipeleka wapi. Kwa hiyo changamoto kubwa kwenye kijiji chetu, zahanati imekuwa ni tatizo, alafu vile vile wale viongozi hawafanyi chochote, na sasa hivi tumempata mgombea wa Chadema, tunaomba wananchi wampe kura kama ikiwezekana, aende akamalizie pale zahanati.
Unafikiri tatizo lilikuwa ni nini hasa mpaka mnafikia hiyo hatua? Ni miaka 5 imepita, na hiyo zahanati ina muda gani tangu imeanza kujengwa?
Zaidi ya miaka 10. Changamoto kubwa ni kwamba viongozi waliopo madarakani huwa hawaangalii, kwa sababu wao walikuwa ni CCM tu, kama alivyoongea aliyetangulia akasema hapa akasema ukiwa na wanawake wawili unaangalia wapi kuna kupo vizuri. Sasa wao walikuwa ni CCM tu wao, kwa maana hiyo walikuwa hawana haja yoyote ya kuja kusaidia, kwa sababu wanajua hawa wote ni wetu. Sasa hivi wameona changamoto, ndio wanasema tunakuja kuleta sijui milioni 3 mwezi wa 9, na mwezi wa 9 wenyewe imepita, sasa hivi ni mwezi wa 11, hawajaleta hizo hela. Kwa hiyo tunaamini kabisa ifikapo kipindi chochote hiki cha mwezi wa 11 utasikia wanasema tunakuja kuleta ile milioni 3 ili waje waturubuni, na baada ya hapo tena wasilete tena hela.
Nini wito wako kwa wananchi wa kijiji?
Wito wangu wananchi wote wa kijiji hiki, hususan jimbo zima la Mbeya vijijini, tujitahidi kubadilika, tuchague Chadema ili tuweze kupata maendeleo.
Ni maoni ya wananchi ambao tumekutana nao hapa Jojo. Ni maoni ya wananchi ambayo wameyatoa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hususan kwenye eneo lao. Kwa hiyo hayo yaliyokuwa yanasema ni maoni ya wananchi ambao wameamua kufunguka kile ambacho wanakifikiria kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Itakumbukwa uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo kila mwananchi anao wajibu wa kumchagua mtu ambaye wanafikiri anaweza akaisaidia jamii. Na miongoni mwa mambo ambayo ni ya kuzizingatia sana ni aina ya watu ambao wanaenda kutuongoza. Kama wanatupeleka mbele ama wanaturudisha nyuma.